I want to tell you that in the last 3 years, CDF imejenga madarasa 8,000 mpya. National government, the one I run, tumejenga madarasa 17,000 mpya kuchangia kuondoa hiyo tatizo ya madarasa ambayo hayatoshi kwa masomo ya watoto wetu. Kwa mpango wa kuajiri walimu, tulikubaliana ya kwamba tuko na gap kubwa ya walimu ambao wamehitimu, teachers who have graduated. We have many. We have actually 300,000. And then we have a gap in the number of teachers that are needed in classrooms. So tukasema tutengeneze interns, lakini assurance ya every intern ni kwamba ikimalizika miaka 2 hakuna negotiation, unakuwa permanent and pensionable. So I want you to give assurance to every intern ya kwamba 2 years ikiisha hakuna kuulizana, transition mara kwa moja anakuwa permanent and pensionable. So that is the plan. And you see, it helps me meet the target, but also assists the teachers who are not employed. Instead of them being out, let one leg be in with the assurance that when the time comes, they will all be absorbed as permanent and pensionable. So I want to assure every intern in the Republic of Kenya that we are going to absorb them into permanent and pensionable when their term comes, because we agreed they will get a contract for 2 years as interns, and then they will be absorbed as permanent and pensionable.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba wenzangu wawili ambao wamesalia, Kamba FM na Kamba TV waulize maswali yao, na ningekuomba kwa heshima, tumesalia dakika kidogo, tafadhali uangalie pia utujibu kwa.